Nitawahesabilia. Mtaanza na tatu alafu moja mtashuka. Tatu, naomba nisikie makofi. Mbili, moja, twende kuchana.
Wow.
Asante. Asante. Basi naomba dada achane vipande vipande kwenye sahani hiyo. Ule mziki wa Kibembe nibakia nao, tutilie nao ule. Ndio tutakuwa tunacheza cheza nao ule mziki. Yes.
Mama Berta, mama ye. Ya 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 ya. Ocha Frank Vita. Ya Jami. Ukwa misaika chance solo. Grande Grâce. Wapi Edwin Dollar. Dabali.
Ya. Asante DJ. Basi baada ya kuwa tumeshaichana keki, nitakwenda kualika baba mchungaji kwa heshima na taazima, takuja hapa mbele kwa ajili ya kuweza kutumia chakula na watoto wako pamoja. Karibu. Naomba makofi kwa baba mchungaji. Yeah, dada asante, ngoja tutumie hizo zingine. Naomba ushike hiyo sahani dadangu nzuri. Basi karibu, utaelekea hapo pamoja na mwenyekiti ili aweze kupata nafasi ya kumpa keki baba yetu. Karibu. Karibu mwenyekiti kwa kumlisha baba yetu keki. Asante, makofi.
Makofi mengi jamani.
Okay. Niombe kaka, karibu mgeni wetu rasmi. Kaka yake anasidi, karibu.
Waweze kuja kuchukua.
Jamani, makofi kwa mgeni wetu rasmi. Unaweza ukaambatana na mwingine. Karibu kaka. Kati ya wageni rasmi tunaomba mgeni rasmi mwingine aje ongezeke. Asante sana kaka yangu. Barikiwe sana. Okay. Mgeni rasmi, okay, asante. Basi kwa upendeleo kabisa nitaomba Tumpate bibi ambaye pia hatumii vitu vya sukari aje atumie keki. Mama mmoja, karibu. Njoo tu, hatutaki kukutaja jina. Na papa, karibu. Aje mama na baba mmoja.
Babu aje, babu.
Babu njoo, karibu.
Tunakuomba mara moja babu uje. Uje utumie keki pamoja na wanakundi.
Okay.
Asante. Wow.
Asante.
Wow.
Karibu papa. Asante.
Asante sana.
Tunaomba wadogo bishu, weka mikono mfukoni. Asante sana. Baada ya hapo naomba nyie mlishane basi. Kila mmoja amlishe mwenzie. Naomba tuchukue kila mtu keki, kipande cha keki. Kila mtu kwanza awe na kipande cha keki. Okay. Okay. Sasa nafanya challenge na hicho hicho kipande cha keki. Okay. Haya. Kila mtu ampe mtu ambaye anamwamini kwenye hiyo kundi lake. Yaani unajua huyu mimi ndo namwamini. Mpe keki. Haya, twende.
Unamlisha mmoja sio kipande.
Unamlisha mmoja.
Unamlisha mmoja tu.
Sio kwamba mnaaminiana, nasema mmoja awe anamwamini mwenzake. Bullet na wewe kwako nani anakula unaimwamini? Mimi nataka mmoja.
Ni mmoja tu.
Brother wenzio wote washaaminiana, ni wewe tu.
Washami.
Makofi kwao tafadhali. Jamani, makofi mengi tena kwa uaminifu. Basi baada ya kuwa tumezindua kundi, tupate muda kuweza kusikia risala, huku Gospel Miracle mkiwa mkijiandaa kwa kibwagizo kimoja, lakini na nyie mtakuwa mnaandaa zile zawadi zetu.
Champagne.
Yes. Hakuna dada mwenye nani aje apate kidogo atufungulie champagne jamani, sio ngumu, ni sawa sana soda tu.
Akina dada.
Akina dada jamani, wale dada zetu wenye kujielewaga.
Akina dada.
Basi kama kuna kijana karibu dada.
Njoo dada.
Makofi kwa mama yetu.
Amina. Makofi kwake tafadhali.
Yule dada kaenda wapi? Hatakiwi kutoka huku mbele. Okay. Naomba tuchukue champagne. Kabla ya kumwaga champagne unaiweka hivi, anagusa mwenyekiti, afu unaendelea. Karibu dada. Mwenyekiti, mwenyekiti tafadhali. Yeah. Okay. Dada, karibu kuchukua chupa ya champagne. Unaweka igeuze. Unaweka hivi, ngoja. Champagne unaishika hivi, unaenda kwa mwenyekiti anagusa hapa. Sawa? Mwenyekiti yule pale. Twende mfate kwanza. Twende kwa mwenyekiti aiguse. Yes. Haya. Na hiyo na nyingine hiyo hapo. Okay. Sasa tuichezeshe huku. Isiende huku kwenye tiles, tunaweza tukadondoka. Tuanze na kufungua. Hebu tuende na mziki jamani.
DJ wetu, hebu tuweke vizuri.
Huo mziki uanze mwanzo tena bro.
Lakini pia wakiendelea kufungua champagne, niombe DJ wangu uweze kutusikiliza kidogo.
Na jamaa yetu ambaye alikuwa na uzuru lakini ameshawasili, tunakuomba ndugu yetu Kiza uweze kuingia mara moja ili tuweze kuendelea kufanya matukio kwa pamoja.
Okay.
Karibu ndugu yangu Kiza.
Karibu. Hebu mlete na huo mziki wakati tunaendelea kudensi na champagne.
Hebu DJ mlete na muziki.
Generation to generation.
Asante DJ.
Asante.
Asante.
Jamani, tuwapigie makofi mengi.
Makofi mengi. Amen. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Alexi Ramadhani, nyumbani ni Jehe. Mimi ni mwanamemba tu wa kawaida kwenye kundi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sawa, kwa majina naitwa Wilonja Uwezo, lakini famous name ni Ochi. Na mimi katika hii kundi ni mimi ndo kesia wao, namaanisha mtunga hazina.
Wewe ndio mko na pesa zote.
Right.
Okay.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Hussein Rashid almaarufu kama Rashid. Naishi aya 3 300 kwa 20. Mimi ni katibu katika kundi letu pendwa la Upendo Marafiki wa Kweli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen kubwa.
Ya, mimi kwa majina naitwa Hemedi Salehe alimaarufu Ogu. Ya, mimi ni mtu wa nidhamu kwenye kundi letu la Upendo wa Marafiki wa Kweli. Naishi VN klasi ya kwanza plot ya 20. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Alphonse Wilonja, almaarufu naitwa Ali. Graduate kidato cha F ya 3 kidato cha 7. Asanteni.
Asante kwa utambulisho, tuomba tupige makofi mengi kwa ajili yao.
Basi baada ya kupata utambulisho kutoka kamati hiyo au kundi hilo, tutaenda moja kwa moja kwenye swala la kuweza kukata keki. Kuna watu wengi wanaweza wakajiuliza kwa nini tunatumia keki wakati tunazindua kundi. Mara nyingi nadhani keki ni chakula ambacho wanatumia bi na bwana harusi, au tuseme kwa wale ambao wanaandaa birthday wanatumia keki. Lakini kwa siku ya leo tunatumia keki kama chakula cha pamoja kwa ajili ya kundi la Upendo wa Marafiki wa Kweli. Naomba tujipigie makofi mengi. Kwa sababu kundi letu ni upendo, na keki hii itakuwa na maana hiyo ya kwamba chakula chetu cha kwanza sisi kutumia wakati tunazindua kundi letu ilikuwa ni keki. Lakini pia kuna champagne, hicho ni kinywaji tu. Sherehe yoyote unaweza ukatumia champagne. Nadhani hiyo sio ile ya alcohol, si ndio? Yeah. Basi nitaomba hivi, mwenyekiti wa maandalizi pamoja na kundi lako mtaizunguka hiyo keki, kwa maana kwamba mtakuwa cycle hapo. Baadaye mtaambatana na mtu mmoja kati ya watu wako, wewe kama mwenyekiti mtashika kisu kwa ajili ya kuweza kuchana keki, na baadaye tutapata vipande vichache. Tutainua baadhi ya wageni wetu rasmi pamoja na mchungaji, watakuwa ni watu wa kwanza kutumia keki yenu kabla hamjalishana nyinyi. Kwa hiyo naomba tuwe cycle. Jamani, si makofi kwa vijana wetu. Ya. Niombe, yes, hivyo. Mwenyekiti wa Upendo wa Marafiki wa Kweli, niombe utafute kifaa kwa ajili ya kuweza kukata keki, kiko kwenye sahani hiyo hapo nyingine, na kifaa hicho utatuonesha kwamba je, umekipata? Umeleta wembe au kisu? Je, utakwenda unatusukuma na kamziki chini chini kidogo. Okay. Basi sasa kwa ajili ya kuweza kuzindua kundi letu, tunaomba uweze kushirikiana aidha watu wawili au mmoja. Naomba dada msaidizi atoe hizo champagne hapo kwanza kidogo kwa muda mfupi.
Ili apishe kuchana keki. Asante. Basi mwenyekiti wa kamati ya maandalizi, fursa hiyo ni ya kwako, muweze kushirikiana na kati ya wanakundi wako kwa ajili ya kuweza kuchana keki.